Una shida ya kupunguza kitambi,
Mtazamaji wa chaneli hii ambayo umekuwa pamoja nasi katika muda huu wa kipindi cha uimbaji, na hivyo tunaendelea na hapa niko na watu watatu.
ila hautakuwa kama mimi, unapunguza tu manyama nyama. Ehe, tumia limao asubuhi na maji ya vuguvugu kila siku. Haya mafuta yanayosababishwa na kitambi kisicho na sababu
Kuna katibu wa kwaya ya vijana, lakini pia kuna mwimbaji wa kwaya ya vijana, bila kusahau kuna mwalimu hapa wa kwaya hii ya vijana, lakini pia utamsikia ambaye alikuwa mwenyekiti katika kipindi cha uimbaji anazungumzia nini.
kwao, lakini vibarango watoto, msihangaike sana, mpake limao, toa nywele zake, maana ukipaka akiwa na nywele nyingi haiwezi kaingia kwenye ngozi.
Na nikianza na mwimbaji hapa, ajitambulishe jina, kwa jina anaitwa nani?
Lakini tukasema kama hivyo vibarango vinaweza kuwa vimefika mpaka kwenye damu, kuna dawa inaitwa Griseofulvin, ni nzuri sana ya kutumia siku 30
Kwa majina anaitwa Shadrack Venance Maingu, ni mwimbaji wa kwaya ya Vijana Tumaini.
Ndiyo, Venus Maingu, wewe una muda gani katika kwaya hii ya vijana ya Tumaini?
anapona. Kama limao inashinda, inawezekana vibarango vimefika mpaka kwenye damu.
Kwaya ya Vijana Tumaini na mwaka mmoja.
Kwa hiyo limao ina kazi nyingi, lakini
Naam.
Ndio.
baridi, baridi
Na umekuwa ukiimba unasikia raha ama unasikia huzuni hivi?
Nikiwa naimba nasikia raha
inakuwa ndani ya ngozi, umbilical blanket inatetemeka,
Ndiyo?
kwa sababu ni jambo la heri.
uvae sweta zito unatetemeka.
Okay, vizuri sana.
Sasa ukiwa mtumiaji wa limao kwa usahihi, kwa utaratibu
Na kwaya hii ya vijana unaizungumziaje? Inakupa burudani ndani ya moyo au ni kupoteza muda?
Inanipa burudani ndani ya moyo wangu.
lakini pressure limao sasa chukua maji ya limao kijiko kimoja, changanya na asali kidogo, inasaidia pia kuimarisha taya.
Okay, kwa hiyo uko hapa katika muda huu na umejumuika katika uimbaji, na sisi tunafurahi sana kuona vijana kama nyie mkiimba na mkimtukuza Mungu.
Kuna watu wengine wana shida ya taya, anapokuwa hata anatafuna chakula kigumu kama
Unazungumziaje kuhusiana na mahubiri haya na kipindi hiki kilichopita cha uimbaji?
Mahubiri ni mazuri, waendesha masomo wanaendesha vizuri.
makande hawezi, taya zile zinakuwa zinauma. Kwa hiyo limao imeonekana kuwa ni tiba nzuri ukiitumia kwa usahihi
Kwa kweli tunaendelea kuburudika na tunatoka na kitu ya kiisha.
Naam, naam. Na kwaya hii ina walimu?
kuimarisha taya. Hiyo hiyo limao na asali,
Ndiyo.
Na okay, mwalimu anaweza akaweko karibu.
lakini limao hilo hilo
Ya.
Okay, asante sana.
kutibu minyoo na
Na hapa sasa tuko na Venus Maingu ambaye ni mwimbaji wa kwaya vijana, lakini tuende hapa pembeni tunaye mwalimu ambaye atajitambulisha ni mwalimu wa kwaya gani, na yuko vizuri kabisa, amependeza.
asali, limao lako changanya, tumia. Haya, tumeenda darasa tukaongelea habari ya sasa, nalo lina maana hizi zote siku 20 tuliongea magonjwa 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 magonjwa.
Yani huwezi amini kama ni mwalimu wa kwaya tu. Yani huyu ni profesa katika uimbaji, kwenye gita anapiga, lakini pia kwenye kinanda yuko vizuri kwa namna ya pekee. Utamsikia akizungumza kwa muda wake. Na sasa ni zamu yake ya kuweza kujitambulisha.
Kwa wale ambao hawana hamu ya tendo la
Profesa, unaitwa nani?
tiba hii hapa,
Mimi ninaitwa Lameki Ngelela.
mmepitwa mengi, tuliongea mengi,
Lameki Ngelela. Wewe ninaweza nikasema ni nani katika kwaya hii ya vijana ama katika sehemu hii?
lakini chungwa hili hili ukichukua machungwa mawili pamoja na mbegu zake, lisage, utumie kila siku kabla ya chakula hadi upone.
Maana nimekuona muda mrefu ukiwa ni mwenyekiti wa mkutano, lakini pia ukiwa mwimbaji kwenye kwaya ile kubwa naona upo pale, lakini pia kwaya ya vijana upo. Naona una karama nyingi sana na ni tofauti. Karama ambayo ni ya kupiga gitaa ni wachache walio nayo, lakini wewe naona kwenye gitaa upo, lakini kwenye mawimbi pia upo.
Linasaidia kukomaza mbegu za kiume kila siku, pamoja na mbegu zake na chungwa yote vilevile, tumia kila siku.
Hivi unazungumziaje na unatuambiaje kuhusiana na waimbaji wale wengine wanaosema kwamba kwaya ni yani mawimbi wanapenda lakini flat na nini hawawezi?
Tukasema kwamba maji hayo hayo ya chungwa ukiongeza na kijiko cha asali kidogo,
Hivi kuna utofauti gani kwa hayo? Lakini tutayazungumzia, lakini nataka nijue tu kwamba wewe katika kwaya hii ya vijana kwanza ni nani?
inasaidia kutibu mipasuko ya mishipa ndani ya moyo.
Mimi kwenye kwaya hii ya vijana ni mwalimu.
Kuna mishipa midogo midogo, wakati mwingine huenda
Naam.
Mwalimu, ninatunga nyimbo, lakini pia natengeneza mziki na ninafundisha sauti zote.
ikawa imefeli, lakini kama utatumia haya machungwa inasaidia kudhibiti mpasuko wa mishipa midogo midogo iliyo ndani ya
Ndio.
Kiukweli ni kwamba ni jambo gumu sana kwamba mwalimu anafundisha kwaya ya vijana, lakini pia anafundisha na kwaya ya magitaa.
moyo, lakini pia kupanuka kwa moyo. Kupanuka kwa nini? Kwa moyo.
Ndio.
Ni changamoto kubwa ambayo inakuwa kwa mwalimu
Tukaongea habari ya chunusi. Maganda ya chungwa haya yanasaidia
Ni kweli kabisa.
kwamba nafika sehemu fulani ubadilike uimbaji.
pia. Chukua ganda lako la chungwa
Ndio.
Uimbaji wa magitaa na uimbaji wa vinanda
likaushe, ukisha likausha, ulikausha aidha
Ndio.
ni tofauti.
kwenye jua, ukisha likausha
Naam, naam.
Sisi ni wanasema kwamba uimbaji wa magita na uimbaji wa mawimbi.
lisage, linasaidia kutoa
Naam.
Lakini mimi namshukuru Mungu kwa kunijalia.
alama za majeraha ambazo umepata kwa muda mrefu. Umewahi kuumia, alama yako imekataa kutoka, huenda ni mguuni, ni wapi, eneo lolote la mwili, tumia chungwa hili,
Amenijalia kuwa na karama hiyo. Ninatunga nyimbo za mawimbi, lakini pia ninatunga nyimbo za gitaa.
Sawa, kuna wale wengine wanasema kwamba nyimbo hizi za mawimbi zinakuwa ni ngumu sana kuimba, hasa kwa wale wazee wale.
tumia chungwa hili, litakusaidia kuondoa alama za majeraha. Sasa tukaongea habari ya ndizi,
Unalizungumziaje jambo hili? Ni kweli ama kuna story tu zinazovuma vuma kidogo?
matunda kama dawa, tiba hizi. Ndizi
Sio kweli.
Naam.
zilizoiva.
Nyimbo za mawimbi ni rahisi.
Hey, wewe
Ndio?
Ni rahisi hata kutunga.
unayehangaika kupunguza uzito, sikiliza.
Ndio, ndio.
Inanipa changamoto sana kutunga nyimbo za gitaa
Gym siku hizi ni hela, uchumi mgumu,
Naam.
kwa sababu zile zimekaa kimashairi.
ukalipie kule gym.
Naam.
Maana yake inakulazimu upite kwenye mstari fulani.
Tiba hii hapa, chukua ndizi mbili pia kula
Ukienda nje na mstari huo inakukataza. Lakini nyimbo za mawimbi ni rahisi kwa sababu zenyewe ziko katika mfumo ambao uko tofauti.
kila siku hadi utaona umepungua kwa kiasi ambacho unataka, unaacha kila siku.
Unaweza kutunga wimbo ukawa na maneno mengi, lakini bado wimbo ukavutia na ukaeleweka.
Ndio.
Lakini kwenye kwaya ya magitaa Huwezi ukatunga wimbo wenye maneno mengi na baadaye watu
Lakini ndizi hii iliyoiva, ndizi hii iliyoiva, Kwa wale wenye matatizo ya kupata kiungulia. Kiungulia ni ile hali ya mtu amekula chakula fulani
wasikuelewe.
Ndio.
alafu anacheua maji matumbo.
Unaweza ukatunga maneno mengi lakini wimbo ukawa mpaka unachosha watu.
Sasa usihangaike na majivu. Kuna
Kwa hiyo
Sawa sawa.
maeneo mengine unaenda hata ni hotelini, hakuna majivu.
utunge maneno machache ya mashairi yaeleweke, lakini pia yavutie kwa watu na wasikilizaji pia.
Utaenda jikoni mle majivu? No, uwe na ndizi zako ngapi? Umemaliza kula chakula ambacho ukikitumia kinakuletea kiungulia.
Asante sana. Na nikuulize swali moja, kuna changamoto gani kufundisha kwaya mbili?
Tumia ndizi mbili, kiungulia kwao.
Changamoto zipo.
Hakuna cha kiungulia,
Waimbaji kwa waimbaji
Ndio.
ndizi mbili, lakini baridi ya ndiyo inatibiwa na ndizi.
wakati mwingine wanakuwa wanavutana. Ukitunga wimbo huu kwenye kwaya fulani, kwenye kwaya moja
Ukawa mzuri.
Lakini wale wanaoona ni fahari kutokwenda kwenye
ukawa mzuri, wengine wanaona wivu kwamba mbona hao umewatungia wimbo mzuri.
Wanaona kwamba mbona umewatungia hawa wimbo mzuri zaidi.
hiyo ya watu, ukikata kona tu unaona kuna tujumba tuwili, anamaliza wiki mbili haendi kule, anaona ni raha.
Unaona, changamoto ni hiyo. Lakini pia changamoto nyingine ni muda wa mazoezi. Wakati mwingine unakuwa upati hata muda mwingi wa kufanya kazi zako.
Hapana, Mungu hakutuumba hivyo. Sasa kama una matatizo ya kutokwenda kwenye ofisi kuu, tumia ndizi mbili kila siku, utaona unavyoenda,
Kazi inabidi sasa muda wa mazoezi uwe mwingi. Wakati mwingine ukae utunge nyimbo za vijana, hususan ikifika ule wakati wa matukio.
utaenda vizuri tu.
Ndio.
Kwa mfano wakati wa matukio makambi,
Lakini unga wa ndizi
Ndio.
pengine matukio kama ya jimbo.
una maajabu yake.
Ndio.
Katakata ndizi mbichi mbichi, sasa vipande vidogo vidogo, unavikausha, unapata unga, tumia katika uji, mtori, chai.
Sasa unatakiwa utunge nyimbo za kwaya mbili zinazohusu mada moja. Inakuwa ni changamoto. Changamoto ni hizo, kwamba utunge nyimbo hii lakini pia utunge na nyimbo hii.
Inatibu nini? Ni chakula kizuri cha lishe kwa watoto na wazee.
Asante sana.
Watoto hao wadogo wanakuwa bado hawajapata lishe nzuri ya kuweza kuimarisha miili yao.
Na huyu alikuwa ni mwalimu wa kwaya zote mbili, kwaya ya vijana ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tumaini, lakini pia kwaya ile ya watu wazima.
Wazee wanapozeeka, kinga za mwili zingine zinakuwa zinaanza kupungua.
Anapenda kusema watu wazima. Kwa hiyo yuko anafundisha.
Pia tumia, itakusaidia.
Na walimu wenzangu ambao mnatazama hii, hebu jifunze kitu.
Kausha, kata unga wake, weka kwenye uji, weka kwenye mtori, afya ya mzee inaimarika.
Kufundisha kwaya mbili sio kwamba unaua kalama ama unapendelea kitu kimoja. Tunaona hapa wana umoja kabisa, wanaimba vizuri.
Aidha ni babu, bibi, shangazi ameshazeeka, tumia, ama kwa watoto.
Kwaya zote zinaimba vizuri, lakini pia nyimbo zao zote ni nzuri. Endelea kufuatilia kipindi hiki na Mungu azidi kukubariki sana.
Lakini maganda ya ndizi tunamenya, tunatupa nguruwe.
Kwa mapumziko haya mafupi, tutarejea hapo baadaye. Mungu akubariki.
Maana vitu vyetu tunazidi kupokea,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Samahani kwa kukusumbua, na nadhani kwa jina unaitwa nani?
tumefanyeni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jana tukawa na somo
Kwa jina naitwa Debora John.
Debora John, umekuwa katika mahubiri haya na ukiwa katika kipindi fulani nilikuona ukiwa katika kipindi kipi?
zuri, somo la vijana wetu, malezi ya vijana wetu ambao Bwana ametupatia baraka
Kwa kweli nilikuwa nina kipindi cha afya na kiasi,
tukawa nao katika
Naam.
ndio ambacho kilikuwa cha muda wa siku 21.
familia zetu, watoto wetu, namna ya kuweza kuwalea katika maadili yaliyo mema.
Huyu alikuwa ni msimamizi wa kipindi cha afya akiwa anafundisha masomo ya afya katika viwanja hivi vya mahubiri. Na sisi tunamuuliza sasa ni changamoto gani ambazo aidha zimepatikana katika mahubiri haya, ama ni kuna mambo fulani ambayo yametokea yasiyo mazuri, ama kuna mambo mazuri tu yaliyopatikana katika mahubiri haya.
Jana tulikuwa tumejifunza somo hilo, na tukasema ya kwamba akina baba, neno la Mungu likawaasa. Akina baba, neno la Mungu likawaasa likisema msiwachokoze watoto.
Kwa kweli katika siku 21 changamoto niliyoipata ni changamoto ya kiafya.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Kiukweli nilikuwa nikija hapa muda wa juma lililopita, afya yangu haikuwa nzuri.
Hivi wewe baba unaweza ukamchokoza mtoto
Naam.
Na Mungu ni wa pekee kweli.
Unamchokozaje kwa mfano?
Pamoja na changamoto za kiafya hizo, nilipokuwa nikifika muda wa kwenda kusimama na kuongea, kwa kweli nilikuwa napata nguvu za pekee.
Nani anisaidie hapa? Tuko darasani. Unawezaje kumchokozaje mtoto? Au mtoto anakuchokoza wewe? Wewe sasa unamchokoza, unamchokozaje?
Kwa maana huwezi ukajua kama nilikuwa ninaumwa. Kwa hiyo Mungu ni wa pekee.
Baba mmoja nani yuko hapa aseme?
Hiyo ni changamoto ya kiafya ambayo ilikuwa imenipata.
Kumchokoza kwa mtoto kukoje?
Pole sana na Mungu ashukuriwe kwa sababu umemaliza vizuri na alikuwa akikulinda tangu kwa mwanzo wa mahubiri mpaka sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Wababa mpo hampo?
Jina la Bwana litukuzwe. Na sasa tunafikia
Amina.
Kumchokoza mtoto.
miisho ya mahubiri haya.
Nani aseme?
Wasikilizaji ama waliokuwa wanakuja kuhudhuria walikuwa wanayapokeaje mafundisho haya?
Wababa hawasemi. Sawa, ngoja niwasemee, maana na mimi ni baba.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Kile alichokusudia kukifikisha kimefika.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Kwa sababu nilipata jumbe mbalimbali,
Kumchokoza mtoto, jana tuliona ya kwamba mwanao
Ndio.
hata wengine wanasikilizia mbali, walisema kwa yale ambayo tulikuwa tukiyaelekeza hapa kwa neema ya Yesu,
unamwagiza kufanya kazi. Minza, nenda kaoshe vyombo. Kuna Minza hapa.
Ndio.
Lakini sio wewe.
wakayafanyia kazi, kweli yaliwasaidia
Natoa tu mfano.
Amen.
kabisa, na Mungu anashukuriwa kwa hilo.
Nenda kaoshe vyombo.
Amen. Mungu atukuzwe kwa mafundisho haya.
Na Minza anapotoka nje anakutana na Magdalena.
Na siku hii ya leo ni siku ya mwisho. Unawaachaje wana mkutano walikuwa wamezoea kabisa kukuona ukiwafundisha somo hili la afya zuri, na sasa nadhani umeshuka katika kibweta ukiwa unafundisha somo la afya kwa ajili ya kuwaaga.
Anapokutana na Magdalena pale nje, badala ya huyu Minza kwenda kuosha vyombo, wanakutana na Magdalena, wanaanza kucheza Unajua tena, huyu apita tawani hapo, huyu apita tawani hapo, huyu apita kanini.
Nadhani ni furaha ambayo haiko sawa kwa wale wanaosikiliza na waliokuwa nakifuatia itakapokaa kimya katika viwanja hivi.
Mama au baba unapokuja kutoka, unamwangalia mwanao akifanyi kile kitu ambacho ulimwagiza.
Ni nini hasa unawaambia sasa, ni kipi cha kufanya katika masomo walioyapata?
Mara ukajawa na hasira, halafu ukafika pale wanapochezea hapo, halafu
Sawa kabisa. Kwanza kabisa ninachowaambia ni kwamba sasa waende kwenye vitendo
Naam.
ukasambaza kwa mateke namna hii yale makopo yao.
kwa yale ambayo tumejifunza na kuyapitia kwa majuma yote matatu, wakayaweke kwenye vitendo sasa, Ili afya zao
Kumbe unakuja kuosha vyombo, umefanyaje sasa?
Kumbe ni kumtongoza nani?
zitakapoboreshwa, jina la Mungu litatukuzwa.
Amen.
Hatafuatwa tena mwinjilisti Debora kwamba alisema limao inasaidia mambo fulani,
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usimtongoze mtoto.
Naam.
ila Mungu atatukuzwa.
Unamwambia oh,
Oh, mimi nilidhani ni daktari na ni mwinjilisti. Okay.
Bwana njema.
Mungu akubariki sana, umekaa kidaktari
Amina.
Mtu ambaye thamani,
vizuri na kweli
Amina.
mama usikae kwa sababu mama nisamehe, usamehe mama, nisamehe.
tunafurahi. Upo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tumaini ama ni sehemu nyingine pia?
Napatikana kanisa la Waadventista wa Sabato Tumaini Mbulu.
Kwa hivyo nenda mama kuosha, nenda mama kuosha.
Amina.
Mtoto anaondoka anaenda
Mungu akubariki.
Amina.
kufanya nini?
Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi na Mungu akubariki.
Kuosha vyombo. Mwisho ambacho tunapaswa
Amina.
Endelea kufuatilia kipindi hiki na Bwana aendelee kubariki.
usiwe unapiga piga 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 Mpaka madoadoa imemwaga.
Hapa tunaendelea na mahojiano katika wale waliohudumu katika sabato hizi katika mahubiri haya.
Anahangaika kupata vyombo, anasema
Na mimi si mwingine ni mtangazaji wako NET katika channel ya Musa Mahubiri Channel.
kwanza tengeneza kaongo, unanua hata vitambaa kusaidia.
Baki nasi na Mungu.
Kwa sababu
Unaitwa nani lakini?
Maziwa mtindi, si mnaelewa hayo Chukua maziwa ya
Kwa majina naitwa Elizabeth Mashaka Helman.
Unaitwa Elizabeth Mashaka Helman na mimi ni naitwa Musa ama jina lingine naitwa Matondo.
mtindi, vile vitunguu, tulipovisema vile vitunguu vyetu, aidha vitatu vingapi tulivyovisema, vidumbukizwe mle, vitapunguza ukali na ile harufu yake.
Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya kuangalia mkutano huu uliokuwa unaendelea katika mahali haya hapa Pamburu.
Kuna wengine hawapendi kusikia harufu ya kitunguu saumu, ni kweli, sio kila mtu anapenda, na ndio maana wengine hawatumii hata pilau.
Na hivyo ninaye ambaye alikuwa mwenyekiti katika kwaya kipindi cha uimbaji, naye sio mwingine, amesema anaitwa Elizabeth Mashaka.
Hivi viungo viungo hivyo wengine hawapendi kuvitumia. Kwa hiyo kama utaona inaleta shida, maziwa ya mtindi weka mle, inasaidia kukata harufu na hata ule ukali wake unapungua.
Oh, Elizabeth Mashaka, samahani nilikosea jina lako kidogo, na ulimi zetu zimeshazoea malugha mengine. Kwa hiyo tuwie Elizabeth, unazungumziaje katika mkutano huu?
Sasa
Unaona ulikuwa wewe ndio kama karani hivyo kuchukua taarifa?
Mkutano kwa kweli naona wageni wametutembelea ni wengi.
Ndio.
Yaani kwanza nilikuwa siamini kama mitaa hii tunaweza tukapata wageni kwa jinsi tu mkutano ulivyokuwa unaanza.
twende kwenye hatua nyingine.
Maana watu waliokuwa wanakuja walikuwa ni washiriki tu, wageni walikuwa bado hawajaanza kuja.
Tuna muda wangu
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, mkutano umeenda vizuri.
Changamoto ilikuwaje kwa kipindi mnapoanza? Watu walikuwa wengi ama walikuwa wachache?
Changamoto ni kwamba tulipokuwa tunaanza kipindi watu ni wachache.
basi, mwenyekiti naona ametoka.
Tunaweza tukaanza mwenyekiti tu ndo anaanza kufungua kipindi peke yake, washiriki hawajafika wala kwa yoyote bado hawajafika.
Tumalizie hii ya miti wakati mwenyekiti anakuja, tumalizie hii ya miti.
Kwa hiyo changamoto zilikuwa watu wanachelewa sana kuja.
Lakini baada ya hapo watu waliendelea kaa kuja na wageni pia kuhudhuria katika mikutano.
Ya washiriki wamejitahidi sana kwa 95% kwa kuleta wageni, maana sabato hii bila wageni isingeenda vizuri.
Asante sana. Na unaonaje sasa, kuna matokeo gani yaliyopatikana kwa hizi wiki mbili mfululizo, wiki ya kwanza ya kianzio na ile wiki ya pili, ni matokeo yapi ambayo yamepatikana kwayo?
Tuangalie pia tangawizi.
Kwanza ile wiki ya kwanza kabisa tulipata watu kama 12 ambao walijitoa kwa ajili ya
Tangawizi hii wengi tunapenda kuitumia kwenye chai, wengi tunapenda
Amen.
kubatizwa.
Amina.
kuitumia kwenye uji, wengi
Na walibatizwa.
Walibatizwa.
Amina kabisa. Naam.
tunapenda kuitumia hata kwenye vyakula aina mbalimbali.
Wiki ya pili tulipata watu 8 ambao walijitoa kwa ajili ya kubatizwa.
Ni kweli tunajitibu bila kujua.
Na leo wamejitoa watu 13 kwa ajili ya kubatizwa.
Sasa tangawizi hii
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
ikaushe,
Maana bila Mungu tusingeweza kupata wale watu wote kwa ajili ya kubatizwa, kumkiri Yesu na kumpokea.
chukua unga wake, aidha utaweka kwenye chai, aidha utaweka kwenye
Hapana, tusingepata.
Asante sana ndugu mtazamaji unaendelea kututazama na kutusikiliza hivi sasa.
uji, aidha utaweka kwenye chakula kingine, aidha utaweka kwenye kinywaji ambacho unapenda, inatibu kikohozi.
Endelea kutufuatilia vizuri kabisa kupitia hii channel ya Musa Mahubiri Channel, na hivyo niko na Eliza ambaye anatupa kidogo takwimu ama uzoefu uliokuwa wa mkutano katika maeneo haya.
Mimi naamini wengi tunajua, lakini hata baridi ya gesi inanafuu. Vile vimafua vinavyokuja kuja, ukiwa mtumiaji mzuri wa tangawizi inaondoa.
Si wiki ya kwanza na ya pili walibatiza watu wasiopungua 10, lakini pia leo siku ya kufunga na watu wangapi wamejitoa kwa ajili ya ubatizo na mazao na ni wengi waliojitoa ama ni wachache?
Lakini inatibu minyoo, inasaidia kuimarisha mfumo wa usagaji wa chakula, lakini inazuia kutapika. Kama ukihisi kichefuchefu, chukua tangawizi weka mdomoni, aidha unga wake au kadogo.
Ni wengi wamekuwa wamejitoa watu 13. Ni jambo ambalo hatukutegemea hata sisi binafsi, watu 13 kujitoa kwa sabato ya leo ya mwisho.
Kama ulikuwa una hali ya kuhisi kutapika, hali ile inakatika.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Tangawizi hiyo hiyo chukua na maji kiasi, ukachukua na asali, maji glasi moja tu, ukachukua na asali kijiko kimoja, unatibu kikohozi, mafua na pumu.
Na pia tungependa pia kama yani jinsi Mungu muujiza, yani ni muujiza wa wiki 3, lakini matokeo tuliyopata ni matokeo makubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi sikutegemea kama tungepata idadi ya watu wengi vile kumwamini Yesu.
Hayo pumu ndio. Lakini ukichukua nusu kijiko cha maji ya tangawizi
Kwa hiyo ni jambo tu la kumshukuru Mungu.
Amina.
ukachukua na kipande cha
Leo umesema watu wangapi wamejitoa kwa ajili ya ubatizo?
13.
Wow, yani jumla sasa ya ubatizo ambao umefanyika katika wiki 3 ama siku 21 ni watu wasiopungua 24 hivi.
majani ya kienyeji iliyochemshwa, chukua na vijiko viwili vya asali, ongeza ndani ya tende la mama na tengeneza mzunguko mzuri wa hedhi kwa wale wamama.
10, maana umesema mara ya kwanza ni watu 10,
12.
Leo anakuja tarehe 6
12 na awamu ya pili ni watu
8.
tena, tarehe 8, tarehe 2, tarehe tangawizi hii itakusaidia.
8. Okay, ukijumuisha pale 12 ukiongeza 8 tunapata 20. Okay, na tunaendelea kupata kidogo aiza kidogo Katika mahubiri haya.
Faida zake ziko 12. Kwanza, tangawizi Imefanyiwa utafiti ikaonekana kwamba ina madini haya, ina vitamin A, C,
Na sasa kipindi gani kinaendelea? Maana leo ndio siku ya mwisho. Kuna program nzuri zitakazoendelea?
Zipo programu nzuri ambazo tumeziandaa sisi wenyewe washiriki kwa ajili ya kuwapa zawadi waliokuwa wakituhudumia katika mkutano huu.
B, E na B complex na madini ya chuma, zinki, calcium, magnesium pamoja na sodium.
Okay, asante sana.
Faida zake hizi hapa.
Kwa hiyo tuendelee kubakia, endelea kubaki na channel hii, endelea kubaki na kipindi hiki, usitoke, endelea kufuatilia mpaka mwisho wa dahari ya vipindi vya leo.
Muda wangu umeisha, muda wangu umeisha. Mwenyekiti ameninyoshea taa ya alamu kwamba muda umeisha.
Na haya maeneo ni Kahama hapa, ni Kahama maeneo ya
Tusimame tuombe.
Mtaa wa Majengo, Kanisa la Tumaini.
mtaa wa Majengo. Kanisa linaitwa Tumaini, lakini wako nje kidogo ya kanisa la Tumaini, wako kwenye mtaa mwingine, kanisa liko sehemu nyingine.
Baba wa mbinguni, asante kwa kutufundisha. Tunapofundisha kipindi kingine, mtumie mtumishi wako kwa ajili yako.
Kwa hiyo huyu ni Elizabeth ambaye alikuwa ni mtangazaji wetu na alikuwa akituambia kuhusiana na mahubiri haya.
Tunajiweka mikononi mwako tunapoenda kumalizia mikutano hii, tulinde na kutukinga, na hata mtumishi wako atakaposimama kunena
Lakini nimuulize swali moja kuhusiana na kwaya. Kuna kwaya ngapi zilizopo hapa katika mkutano huu?
Kwaya mbili ambazo zinahudumia mkutano huu.
hotuba huu, Roho wako mwema awe
Naam.
Kwaya ya vijana pamoja na kwaya ya kanisa, yani kwaya kubwa sasa.
pamoja naye. Tulinde sote, tupatie afya njema kwa yale tuliyojifunza, tusaidie tukayafuate.
Okay, kwaya ya kanisa inaimba kwa mfumo upi?
Kwa yale ambayo hatujafikia, kwa neema
Mfumo wa magitaa.
Okay, kwaya ya vijana?
yako tupatie nafasi na wakati mwingine kwa kuleta mbele zako tena,
Kwaya ya vijana wanatumia kinanda.
Na mwalimu wako tofauti ama mwalimu ni mmoja?
ili jina lako lizidi kutukuzwa. Afya zetu zitakapokuwa bora, tutaifanya kazi yako.
Mwalimu ni yule yule mmoja, hawana tofauti ya mwalimu.
Afya zetu zitakapokuwa bora, tutalitukuza jina lako.
Mnapata changamoto gani kupitia mwalimu mmoja?
Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Mazoezi yanakuwa siku moja ama inakuwa ni tofauti?
Tunaenda kusikiliza kazi na familia.
Mazoezi yanakuwa tofauti,
Mtumie mtumishi wako
Naam.
maana kwaya kubwa wao wanafanya
kwa jina lako Yesu, amen.
Ndio.
Jumatano, sisi vijana tunafanya Jumapili. Kwa hiyo tunakuwa tumempa nafasi mwalimu ya kupumzika pale katikati siku ngapi ngapi, anakutana na kwaya nyingine tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Okay, asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel hii, na hapa tufikie tu mwisho kidogo, na kisha tutaendelea kwa ajili ya mahojiano mbalimbali katika channel hii.
Wangapi tunabarikiwa na masomo kama haya? Nina imani kwamba tunamalizia malizia. Huyu dada yeye amemaliza sasa hivi, atarudi tena hapa kusimama kwa ajili ya kufundisha masomo kama haya.
Endelea kubaki nasi. Mimi ni Musa Matondo, kaa nasi katika channel hii, na ndugu ambaye alikuwa ni mtangazaji wetu kwa jina anaitwa Elizabeth Mashaka.
Kweli nimechelewa, nimekuwa huko tukichukua taarifa mbalimbali kwa waandishi. Tunaye mtu mmoja ambaye ana chaneli yake, chaneli yake inaitwa Musa Mahubiri TV.
Kwa hiyo endelea kubaki nasi na Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo habari kama hizi za mahubiri kama haya.
Okay, asi.
Nia yangu nifike mbinguni, nikamuone Yesu nao malaika. Nia yangu nifike mbinguni, nikamuone Yesu nao malaika. Mbinguni tukifika kwa Baba yetu kwenye kambi nzuri na washindi tutakula na Bwana Yesu. Shida zote, magonjwa, maumivu ya duniani, hata kifo hakitakuwepo, ni furaha isiyo kifani. Furaha mbinguni tukifika kwa Baba yetu kwenye kambi nzuri na washindi tutakula na Bwana Yesu. Shida zote, magonjwa, maumivu ya duniani, hata kifo hakitakuwepo, ni furaha isiyo kifani.
Shida zote, shida zote, magonjwa, maumivu ya duniani, hata kifo hakitakuwepo, ni furaha mbinguni tukifika kwa Baba yetu, kwenye kambi nzuri la washindi tutakula na Bwana Yesu. Shida zote, shida zote, magonjwa, maumivu ya duniani, hata kifo hakitakuwepo, ni furaha isiyo kifani. Mbinguni tukifika kwa Baba yetu, kwenye kambi nzuri la washindi tutakula na Bwana Yesu. Shida zote, shida zote, magonjwa, maumivu ya duniani, hata kifo hakitakuwepo, ni furaha isiyo kifani. Mbinguni tukifika kwa Baba yetu, kwenye kambi nzuri la washindi tutakula na Bwana Yesu. Shida zote, shida zote, magonjwa, maumivu ya duniani, hata kifo hakitakuwepo, ni furaha isiyo kifani.